Tunaingia kwenye Suratul Maida, sura ya 5 kwa utaratibu wa mashafu. Suratul Maida min as-suwari al-madaniyati tawila. Suratul Maida ni katika sura ndefu zilizoteremshwa Madina. Hii ni sura ya Madina kama ambavyo zilizotangulia zote za Madina, Bakara, Ali Imran, Nisa. Waqad tanawalat kasairi suwari almadaniya, sura hii nayo ina maudhui sawa na sura nyingine zilizoteremka Madina. Janiba tashrii, upande wa sheria, na humu zimo sheria vile vile. Biishabin, zipo kwa mtiririko, zipo aya zilizokuja na sheria. Mithlu surati al-Baqara, kama ilivyo kwenye suratul Baqara, wa Nisa, na kwenye suratu Nisa, na hii iko vile vile. Wal Anfal, na kama ilivyo suratul Anfal, ila janibi maudhui al-aqida wa qasasi ahli al-kitab. Sura hii kama zinginezo, pamoja na kwamba mna aya zilizoleta sharia, lakini pia inazungumzia maudhui ya aqida, itikadi wanayoitakidi Waislamu. Na pia sura hii Suratul Maida vimo visa vya watu wa kitabu kama kwenye Bakara, Ali Imran na Nisa, na humu pia watu wa kitabu wanazungumzwa. Qala Abu Maisara, mwanawachuoni Abu Maisara amesema, Al-Maida min akhiri ma nazala min al-Qur'ani, Suratul Maida ni katika sura zilizoteremshwa mwisho mwisho katika Qur'ani. Laisa fiha mansukhin, katika Suratul Maida hamna aya iliyofutwa. Wa fiha thamanu ashara farida, ndani ya Suratul Maida mna faradhi 18 tulizofaradhishiwa sisi ummati Muhammad. Nazalat hadhihi suratu, iliteremshwa sura hii mansarifa rasuli sallallahu alayhi wasallama min al-Hudaybiyah, pale wakati Mtume sallallahu alayhi wasallama alipotoka kwenye eneo la Hudaibia, ule mwaka alipokusudia kwenda kufanya umra, wakamzuia watu wa Maka, wakamwambia hatukukubali, nenda njoo mwakani, mpaka wakafanya ile sulhu ya Hudaibia. Sasa walipotoka Hudaibia wanarudi Madina, ndio ikateremshwa sura hii. Wajimaaha yatanawalu al-ahkami shar'iyya, kwa ujumla wake sura hii inazungumzia hukumu mbalimbali za kisheria. Lianna daula alislamia, kwa sababu dola ya Kiislamu iliyoanza Madina pale, kanat fi bidayati takwiniha, ilikuwa ni changa bado. Ndio kwanza Mtume anaiendesha jamii ya Waislamu kwa mtindo wa dola. Kwa hiyo dola huwa inahitaji mihimili yake iwe hai, mahakama, na mahakama inaendeshwa kwa sheria. Kwa hiyo ilikuja katika mwisho wa wahi kujenga ile misingi ya kuendeshea mujtama, dola. Kwa hiyo kuna sheria humu ndani yake. Wahia bihaja ila almujtamai arrabbani, wakati inaimarishwa dola changa ya Kiislamu hitajio la malezi ya Allah, malezi ya kiungu lilikuwa kubwa. Lazima wawekewe nidhamu maalum ya kuendesha nchi. Alladhi, hitajio ambalo yaasimuha min azalali, hitajio la kuwekewa misingi ya kuendeshea dola kama sharia lilikuwa ni muhimu kwa wakati ule ambapo dola ni changa. Ni muhimu kwa sababu hitajio hilo yaasimuha ndilo lililokuwa linaikinga hiyo dola minazalali, lisije ikateleza dola yenyewe, iwe imesimama na uwezo wa kujilinda, kujitangaza kama zinavyofanya dola nyingine. Wayurasimu laha tariqa albinai, Pia mahitajio yaliyokuwemo katika sura hii yalikuwa yana lengo la kuchora, yurasimu laha, inaichorea hiyo dola changa, tariqa albinai, njia za kujenga dola yenyewe. Watu wanapojenga majengo yao huwa wanaanza na michoro, sikia ramani iko wapi? Kwa hiyo na mjengo wa jamii vile vile unahitaji mchoro. Jamii hii inataka iendeshwe hivi, ianziwe hivi, ijengwe hivi. Walistiqrari pia ilikuwa inahitajika hii jamii iweko katika utulivu. Ina maadui wanatamani waisambaratishe, waivunje. Ilikuwa inahitaji kinga, ijilinde na iweze kuwa na uwezo wa kujiendeleza. Kwa hiyo Allah akaleta vitu muhimu sana vya kuikitisha dola hii. Ama al-ahkam, ama hukumu allati tanawalatha as-sura, ambazo zimo katika sura hii, hukumu zinazopatikana kwenye sura hii, fanukhalisuha fima yali, kwa ufupi tunaziorodhesha ifuatavyo. Hukumu zilizomo kwenye sura hii ziko kama ifuatavyo. Kwanza inaanza ahkamul uqud, hukumu za mikataba. Aya yake ya mwanzo tu imeanza na hukumu, ambiwa ya ayyuhalladhina amanu aufu bil uqudi, enyi waumini kuweni na utamaduni wa kukubaliana mambo kwa maandishi, wekeaneni mikataba na muiheshimu mikataba yenu. Kwa hiyo mmekuja hukumu ya al-uqud, mikataba ya kimataifa hii. Halafu kuna hukumu adhabaih, hukumu ya vichinjwa, kuchinja chinja wanyama, zimo katika sura hii. Asaid, kuna hukumu za mawindo, viwindwa. Vipi mnawinda, wakati gani mnawinda na wakati gani hamruhusiwi kuwinda wanyama pori. Pia kuna hukumu al-ihram, hukumu za kuheshimu maeneo matukufu. Pia kuna hukumu za nikah alkitabat, ndoa na wale watu wa dini nyingine. Kitabati ni watu wenye dini ambayo msingi wake ni Taurat na wale ambao wenye dini ambayo msingi wake ni Injili. Tumezoea kusema Mayahudi na Manasara. Hukumu hizo tutazikuta kwenye sura hii. Pia kuna hukumu za ridda, kuritadi, mtu akiritadi, yani yumo kwenye jeshi lenu alafu kachomoka, hamjui anaenda kujiunga na nani huko. Yumo kwenye jamii yenu alafu katoka, hamjui ataenda kutumika vipi. Sasa mtu akiritadi anakuwa ni tatizo, shida. Lazima muwe waangalifu, muchukue tahadhari naye. Pia kuna ahkamu at-tahara, hukumu za tohara, mambo ya usafi wa mwili, nguo, mahala pa kuswalia na vinginevyo kwa ujumla wake. Halafu kuna hukumu za haddi sarika, hukumu anayopewa mtu kwa kosa la wizi. Kuna haddi albaghi, kuna hadi hukumu anayopewa mtu kwa kosa la kusababisha ugomvi. Ugomvi, inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsani wa itai dhil qurba. Allah anaamrisha, anakuamrisheni muwe waadilifu, mutunze vizuri familia zenu, halafu mufanyiane ihsani. Wayanha anil fahshai wal munkari wal baghi, Allah anakataza machafu, uovu na anakataza magomvi. Sasa mwenye kusababisha magomvi na anayeshiriki kwenye magomvi yaliyosababishwa anakuwa akafanya makosa. Walifsadi fil ardi, yani haddi albaghi walifsadi fil ardi. Kuna sharia zimeletwa kwa watu wanaofanya makosa ya jinai ya magomvi na kusababisha ufisadi, maharibiko katika nchi. Kuna ahkamu lkhamri walmaisiri. Kwenye sura hii zimeshuka aya zilizotoa hukumu ya pombe na kamari.
Wa kafaratul yamini, pia kuna hukumu kwenye sura hii iliyoleta kafaratul yamini, ukiapa kwa jina la Allah ili kuvunja kiapo chako kuna kafaratul yamini. Kwa hiyo hukumu hiyo pia inapatikana kwenye sura hii. Pia katika sura hii kuna hukumu katlu saidi fil ihrami, kuua kichinjwa, yani kuwinda wanyama pori njiani wakati ushahirimia hija ni kosa. Sheria yake, hukumu yake nayo inapatikana kwenye sura hii. Pia katika sura hii kuna hukumu alwasiyati inda almaut, hukumu ya mtu anayeona magonjwa haya sitoki, huenda nikafa, anatakiwa aandike wasia wake mapema au atoe kwa maneno wasikie wanaomwalisa. Kuhusia ni kitu muhimu kwenye Uislamu. Pia jambo hilo linapatikana kwenye sura hii. Pia kuna hukumu za mambo ya ushirikina waliokuwa wanafanya Makureishi pale Maka na maeneo mengine ya nchi za Kiarabu, kama kuwapa majina wanyama, wakasema kuna Bahira, Saiba, Ham, Wasila. Hukumu za mambo hayo zimetolewa katika sura hii. Pia kuna alhukmu ala man taraka alamala bishariati llahi, hukumu za watu ambao wanaendesha mambo yao ya kijamii huku wakiwa sharia za Allah wameziweka pembeni. Ni Waislamu kwenye dini yao wameletewa sharia, wakasema hizi sharia zimepitwa na wakati, wakazitelekeza, wakajitungia za kwao nyingine mpya. Kwa hiyo kuna hukumu za watu wanaoacha kuzifanyia kazi sharia za Allah. Hukmu ala man taraka al-amala bi shari'ati llah, hukumu za mtu aliyeacha kuyafanyia kazi maagizo ya sheria za Allah. Ila akhiri ma hunalika min al-ahkami tashri'iyya, zimo na nyingine mbalimbali katika hukumu za kisheria. Wa ila janibi tashri'i, na kwa upande huu wa uwekaji sheria, qassa taala alaina min hadhihi surati, Allah ametusimulia katika sura hii baadhi alqasasi, baadhi ya visa, lilazamati walibari, ili tujue umuhimu na ukubwa wake na tupate mazingatio. Atusimulia baadhi ya visa. Qasas huwa ni matukio yaliyotokea kwa watu waliopita zamani kabla yetu. Fadhakara qissata Bani Israil, kwa hiyo Allah ametaja kisa cha Bani Israil maa Musa, pamoja na mtume wao Musa. Wa hiya qissatu tarmuzu ila atamarrudi, ni kisa kinachoashiria uasi. Kisa cha Musa na watu wake kinatuashiria, kinatupa alama ya uasi wa tughyani na kukiuka mipaka. Mumathalatin fi hadhihi ashirdhimati albaghia, kisa ambacho kimepigiwa mfano kwa tapo la watu waliotoka katika dini wakafanya makosa. Wamepewa dini, wameletewa mtume, mtume kapewa kitabu, wakaachana na kitabu, wakaachana na mwongozo wa mtume, wakaachana na kila kitu, wakafanya ya kwao. Minal yahudi, hawa ni katika Mayahudi, wamethaminiwa sana, wakapelekewa mitume, vitabu, wamepewa dini, wakaiacha dini, wakaisaliti, wakaacha kutumia sheria za kitabu, wakaacha mwongozo wa mtume wa Musa. Kwa hiyo wamepigiwa na wao mfano, tukasimliwa kisa chao humu katika sura hii. Hina qalu lirasulihim, pale walipomwambia mtume wao, fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qaidun, kama vipi basi we na Mungu wako nendeni mkapigane bwana, utatuambiaje tuingie kwenye nchi ambayo wenyewe wababe? Kama rais, nenda we na huyo Mungu wako mkapambane, mkeshashinda, si tuko hapa tumekaa tunakusubiri. Sasa jeuri gani hii ya watu kumwambia mtume wao hivyo? Kwa hiyo Allah ametupa mfano huo. Wama hasala lahum min atasharrudi wadhayai, pia sura imetusimulia kilichowakuta baada ya kufanya tukio hilo.
Allah aliwapoteza wakakosa nchi ya kukaa, wakawa wanaishi kwa kutangatanga majangwani. Idh waqa'u fi ardi tayhi 40 sana, walihukumiwa kukaa majangwani bila ya vijiji wala nyumba za kuishi kwa muda wa miaka 40. Kisa hicho kinapatikana kwenye sura hii. Thumma qissata bani Adam, thumma qissata bnai Adama. Halafu sura hii Allah akatuwekea kisa cha watoto wawili wa Adam, ni maarufu Habil na Qabil. Wa hiya qissatun, hichi ni kisa ambacho tarmuzu ila sarai alanifi, kinatupa sisi ishara, alama ya kuonyesha kwenye maisha ya kijamii watu huwa wanakinzana kwa sababu ya maslahi. Kuna jambo kila mtu anaona mimi nina haki zaidi kuliko mwingine, kwa hiyo wakabishana, wakagombana, wakapigana, wakadhulumiana. Baina quwwatayil khairi wa sharri, migongano inakuja baina ya nguvu mbili, nguvu ya watu walio kwenye kheri na watu walio kwenye shari. Hawa ni watoto wawili, baba mmoja mama mmoja, lakini wamegombana mpaka mmoja akamuua mwenzake kwa sababu ya hicho walichokuwa wanagombaniana. Mmoja alikuwa yuko kwenye kheri na mmoja alikuwa yuko kwenye shari. Ndo kisa ambacho ndani yake tunajifunza kwamba kulikuwa kuna msigano baina ya kheri na shari. Mumathalatun fi qissati Qabil wa Habil. Hili limepigiwa mfano kwenye kisa cha Qabil na Habil. Haithu qatala Qabilu akhahu Habila, huyu Qabil alimuua ndugu yake Habil. Wa kanat awwalu jarimatin nukra, awwalu jarimatin nukara, hili ilikuwa ni kosa baya la kwanza kufanyika la mauaji katika ulimwengu wa wanadamu. Tahduthu fil ardi, lililotokea katika ardhi hii baada ya kuumbwa Adam. Urika fiha dama albari, ilimwagwa damu ya mtu asiye na makosa, atahir, damu safi. Aliyedhulumiwa alikuwa ni mtu yuko kwenye haki, hajatenda kosa, kadhulumiwa na akauawa. Walqisatu, na hichi kisa, tuaridu linamudhajaini, kinatupa sisi mifano miwili, min namadhiji albasharia, ya aina za watu. Watu tuko wengi, lakini tunakuwa na migawanyiko wa aina mbili. Tuko wema na waovu, waumini na makafiri, wanaopatia na wanaokosea. Kwa hiyo kisa hichi kinatupa mafunzo muhimu sana ya kujitambua. Namudhaju nafsi asharira alasima, sampuli ya kwanza ya wanadamu ni wale wenye nafsi za shari zenye kufanya makosa. Wanamudhaju nafsi alkhairiya, na mfano wa pili ni sampuli ya watu wa kheri alkarima, waliokuwa wema. Ndivyo walivyokuwa hao watoto wawili wa baba mmoja mama mmoja. Tawaat lahu nafsuhu qatla akhihi, fatawaat lahu nafsuhu qatla akhihi, huyu mmoja ilimpambia nafsi yake amuue kaka yake au ndugu yake, fakatalahu, na akamuua kweli kweli, fofoforohoni, fa asbaha min alkhasirin, akaja akapambaukiwa kuwa ni mtu aliyekula hasara. Kama dhakarat suratu qissata almaida, kama ambavyo pia sura hii imetaja kisa cha Maida, meza ya chakula. Allati, hili ni tukio ambalo kanat mu'jizatan li Isa ibn Maryam, ilikuwa ni muujiza aliyopewa Mtume Isa mwana wa Maryam. Dhaharat ala yadaihi, tukio hili lilitokea wakati wake, mbele yake Nabii Isa, amama alhawariyin, na lilitokea mbele ya wale wanafunzi wake ambao ndo walikuwa wafuasi wake. Wasuratul Karima, na sura hii tukufu, tuaridu aidan, inasimlia pia limunakashati lyahudi wanasara, mnakasha, conversation Ya Mayahudi na Manasara, fi aqaidihim zaifa, katika itikadi zao ambao wote wamekosea, wote wana itikadi mbaya, lakini kila mmoja katika wao anamuona mwenzake ndo kakosea. Kwa hiyo wote wamekosea, lakini kila mmoja anajiona anamuona mwenzake ndo kakosea, yeye yuko sawa. Haithu nasabu ila Allahi ma la yaliqu min adh-dhurriyyati wal banina, makosa waliofanya wote ni kule kumnasibishia Allah watoto, kwamba ana watoto wanaume wanawake. Wanaqadhu luhuda, na walikuwa wakiahidiana jambo wanatengua ahadi zao. Walmawathiqa, na yale mambo ambayo huwa wanaapa tutatenda, halafu hawatimizi heshima ya kiapo. Waharafu taurata wal injila, pia watu wa vitabu hivyo viwili wamefanya marekebisho kwenye vitabu vya Allah vya Taurati na Injili. Hii leo ukiuliza Taurati ya asili iko wapi, huwezi kuipata duniani. Injili yenyewe iko wapi, huwezi kuipata. Kuna maandiko tu yameandikwa wenyewe, wanasema maneno ya Mungu, lakini sio. Mikono ya binadamu imeharibu vitabu vya Mola Muumba. Wakafaru birisalati Muhammadin alayhi salam, na watu wa dini hizo wanaukataa katakata utume wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ila akhiri ma hunalika, na katika sura hii yamo mengineyo mengi yasiyokuwa hayo, min dalalati wa abatil, katika mambo ya upotovu na ambayo sio sahihi walioshikamana nayo watu wa kitabu. Waqad khutimat suratul karima, na hakika imemaliziwa sura hii tukufu bimawqifi arrahibi, imemaliziwa sura hii kwa kuzungumzia occasion ya kutisha, tokeo la kutisha, yaum alhashri alakbar, siku ya mkusanyiko mkuu wa wanadamu wote, wote walioumbwa wakaja hapa ardhini, wa mwanzo kuanzia Adamu mwenyewe mpaka wa mwisho, watakuwa wamekusanywa kwenye uwanja mmoja siku hiyo. Hilo tukio litakuwa ni la kutisha, limetajwa katika mwisho wa sura hii. Haithu yudaa sayyid almasih Isa ibn Maryam, siku hiyo ataitwa Bwana mjumbe wa Allah Masihi Isa mwana wa Maryam, ala ruusi al-ashhadi, mbele za watu wote. Anaitwa siku ya mahakama kuu hiyo mbele ya watu. Wayasaluhu rabbuhu, mola wake atamuhoji masala. Tabkitan linnasara, masala yanayoulizwa sio kwamba Allah anataka kwake jawabu yake yeye hajui. Anaulizwa maswala na atayajibu kiufundi kabisa, kuwaumbua Wakristo ambao mpaka sasa hivi hata hawaelewi hoja na dalili zote, wameng'ang'ana tu, ndo mwokozi wetu, Mungu mkuu, mwana wa Mungu. Siku hiyo ya masala yote ataulizwa Isa hadharani, umma zote ziko hapo, mitume wote wako hapo, atahojiwa Isa na jawabu zake zitakuwa ni zenye kuwasuta hawa waliokuwa wanasema walioyasema hayamo katika vitabu, wao wameng'ang'ania tu. Ataitwa Isa mbele ya watu siku hiyo, na Mola wake amuulize maswali, atayajibu maswali kwa ajili ya kuwaumbua wale ambao walikuwa wanahubiri kivyao hapa duniani, Wakristo. Alladhina abaduhu, wengine wamemwabudu yeye Yesu, wengine wamemwabudu mama yake, na wengine wakafanya mambo ya ajabu ajabu, min duni llahi, badala ya Allah. Wameletewa mjumbe wao wakasema huyu ndo Mungu mwenyewe. Wapi na wapi? Allah atamuuliza siku hiyo, anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah. Isa, hebu tupe maelezo. Hivi wewe nimekutuma duniani, umekwenda kuwaambia watu nifanyeni mimi na mama yangu ndo miungu miwili badala ya Allah? Qala subhanak, Isa atasema umetakasika Mola wangu. Ma yakunu li an aqula ma laisa li bihaqin, hainipasi mimi kabisa kusema jambo ambalo si haki kwangu kusema, sijasema hivyo mimi. Hiyo aya pia iko, inshallah uhai ukiwepo tutaikuta. Waya lahu min mawqifin mukhzin li a'daillah. Shekhe anamalizia maneno yake kwa kusema Ni kisimamo kinachofedhehesha vilioje watakavyofedheheshwa maadui wa Allah siku hiyo. Tashibu lihaulihi ruusu, kwa kitisho cha siku ya Kiyama vichwa vya watu hata vijana vitakuwa na mvi. Sio vizee, watu wanafufuliwa katika umri mdogo tu, lakini watu wataonekana vizee wenye mvi hata waliokufa katika umri wa miaka 18, 20, kwa sababu ya vitisho, mateso, mashaka ya siku hiyo. Watanfatiru min fazaihi an-nufus, nafsi, roho, nyoyo za watu zitapasuka kutokana na mfadhaiko wa siku ya Kiyama. Kwa hiyo kwa ujumla au kwa ufupi, maudhui zilizomo kwenye Suratul Maida ziko hivyo. Fadluha, fadhila ya sura hii, utukufu wake. Ana Abdullah ibn Umara, ana Abdullah ibn Amru ibn al-Asi radiyallahu anhuma. Kuna hadithi imesimuliwa na Abdullah ibn Amr ibn al-Asi. Huyu ni mtoto wa Amr ibn al-Asi aliyekuwa gavana wa Misri wakati wa Umar ibn al-Khattab. Qala Abdullah ibn Amr kasema, unzilat ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam suratul Maida, iliteremshwa kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama suratul Maida. Wa huwa rakibun ala rahilatihi, mtume alikuwa yuko juu ya mnyama wake, anatembea na mnyama wake, hapo kaletewa sura hii. Falam tastati an tahmilahu, mnyama hakuweza kumbeba mtume. Fanazala anha, mtume akashuka kwanza, akakaa pembeni juu ya ardhi, akashushiwa vitu. Atasmia, jina lake. Sumiyat suratul Maida, imeitwa suratul Maida liurudi dhikri lmaidati fiha, kwa sababu katika jumla ya aya zake mna aya iliyotaja habari ya hiyo maida. Mwisho mwisho huko maida inakuwa ni dining table, meza ya chakula. Haithu talaba alhawariyuna, meza hiyo ya chakula ni pale walipotaka, walipoomba wanafunzi wake. Haithu talaba alhawariyuna min Isa, wanafunzi wa Isa walitaka kutoka kwa mtume wao Isa alaihi salam ayatan, waonyeshwe miujiza. Walitaka waonyeshwe muujiza. Tadullu ala sidqi nubuwatihi, muujiza huo utakaokuwa ni dalili itakayoongeza nguvu kwenye nyoyo zao wasadiki kuwa yeye ni mtume wa Mungu kweli. Hebu tufanyie maajabu kidogo. Watakunu lahum idan, halafu waliloliomba iwe kwao kama ni kitu cha sikukuu hivi, siku maalum yenye hadhi maalum, wafurahie, washerehekee. Wa qissatuha, na kisa hichi kilichozungumzwa kwenye sura hii, ajabu ma dhukira fiha, ni kisa kinachoshangaza na kustaajabisha zaidi katika visa vilivyotajwa ndani ya sura hii. Lishtimaliha ala ayatin kathira, kwa sababu ndani yake mna matukio ya ajabu mengi, aya nyingi za Allah. Wa lutfin azim, halafu kuna mambo ya siri ya kina makubwa makubwa, min Allahi al-ali al-kabir, yanayotokana na kujua kwetu uwezo wa Allah aliye mkubwa na mtukufu. Yani kisa chenyewe kimoja, lakini ndani yake unaweza ukatohoa ukaona maajabu mengi yanayoakisi uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ufupi iko hivyo Suratul Maida. Aya yake ya kwanza inasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, aufu bil uqudi, mnapowekeana mikataba na watu wengine, heshimuni mikataba hiyo, timizeni kama mnavyokubaliana. Iwe ni mkataba kati ya mtu na mtu, mnauziana kiwanja au shamba au chenginecho, iwe ni mkataba wa makubaliano ya jambo lolote lile, iwe ni mkataba wa nchi na nchi, familia na familia, heshimuni hivi vitu, msichukulie poa tu kama mnavyoona. Hivi vitu vina habari kubwa huko mbele. Kama waumini mnatakiwa muheshimu mikataba yenu. Uhillat lakum bahimatul an'ami, hilo ni agizo peke yake linajitegemea. Ya ayyuhalladhina amanu aufu bil uqud.
Halafu tena kuna maelezo mengine, uhillat lakum bahimatul an'ami, mmehalalishiwa nyama hoa, nyama zao kula. Bahima al-an'am ni ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo, hao ndo wanaitwa an'am. Hawa ni halali, mnatumia kama chakula, mnachinja, mmeruhusiwa kuchinja na kula nyama zao. Illa ma yutla alaikum, isipokuwa hata hao wanyama halali hawatakuwa halali kwa vile vigezo mlivyosomewa. Ghaira muhilli saidi, na mchinje wanyama hao mtakapokuwa mko nje ya haram. Ghaira muhilli saidi wa antum hurumun, msiwinde wakati mko katika ihramu, mmeshahirimia hija. Kwa hiyo hata kama watakuja wanyama karibu na mikono yenu, hamruhusi kusema tumepata kiteweo. Mnafundishwa kutumia kuthamini nyakati. Wakati huu hairuhusiwi kufanya jambo fulani, muheshimu. Sasa hivi tumeruhusiwa, mnaenda kwenye ruksa. Ni utaratibu, na wamefundishwa waumini kuishi kwa kufuata na kuheshimu taratibu. Inna Allaha yahkumu ma yurid, haya ni maamuzi ya Allah, na Allah huwa anaamua analotaka. Allah huhukumu analotaka, kakupangieni hivi. Heshimuni mikataba, heshimuni vipindi ambavyo mnaruhusiwa kuinda, na muheshimu vipindi ambavyo hamruhusiwi kuinda. Yani kuweni watu wa kufuata utaratibu. Kwa leo tunaweka hapo, tutakuja kuianza aya yake ya mwanzo siku ya darsa nyingine inayofuata insha Allahu taala. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam.
Sawa.
Wa alaikum salam.
Na swali langu iko hivi, mimi na kakaangu na dada yangu. Sasa huyu kakaangu na huyu dada yangu ni baba mmoja mama mmoja. Mimi na wadogo zangu vile vile baba mmoja, hawa huku baba mmoja mama mmoja. Sasa mimi huku ni baba mmoja mama mmoja, hawa wenzetu huku baba mmoja wao. Sasa huyu dada wetu huyu mkubwa huyu, yeye hajazaa, na huyu kaka yetu mkubwa ana watoto. Sasa sisi tuliokuwa ndugu zake wa baba mmoja, huyu dada yetu hatumrithi.
Ulikuwepo tangu mwanzo tuliposoma hizi aya za mirathi. Nimesema mpangilio, utaratibu umekamilika, hauna kasoro hata moja. Akiingia fulani, fulani kakosa, kama hayupo fulani, fulani anaingia. Hili suala lipo kwenye masala ya mirathi. Kwa hiyo hilo wala halina matatizo kwamba hatutakiwi kulijadili, limeshapangiwa utaratibu kwamba mimi nina ndugu zangu baba mmoja mama mmoja, lakini naona ndugu zangu wengine wa baba mmoja tu mama tofauti tofauti. Kama kafa huyu baba, hawa watoto wa baba huyu wote mnaingia kwenye mirathi, mnamrithi baba yenu. Lakini mama aliyeolewa na huyu mkazaliwa nyinyi, kaolewa na mume mwingine, watoto watakaopata huko ni ndugu zenu wa mama mmoja, lakini aliyekufa huyu baba, hawa hawaingii. Sasa hivyo vitu likitokea hilo jambo, mnakwenda kwa wataalamu wenye kufahamu, wanakufahamisheni kwa hapa huyu haingii, huyu anaingia, huyu anaingia. As simple as ABC. Umenifahamu? Haya, inshallah. Naam. Wa alaikum salam.
Kidogo nitasherehesha kwa
Naam.
nitasherehesha kidogo sijafahamu kwamba huyu sijui nani, kwamba mimi mfano na mdogo wangu tuko wawili hatuko, mimi nikafariki, yeye yupo. Sasa ile mali mbona ilikuwa nusu nusu, nyingine itakuwa nani?
Huyu kaambiwa arithi nusu, nusu inaenda kwa nani? Anachukua kadhi. Ili tutakuja kulizungumza darsa ijayo inshallah. Haya, naam Sheikh.
Na hili kwa swali la mwisho hapa.
Basi tuliwekeni mpaka darsa ijayo inshallah. Haya, asante. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.